Tangia majuzi ilipotokea sintofahamu hii ya wafanyabiashara kuonesha dalili ya kutaka kufunga maduka, kama mwenyekiti na timu yangu tulisafiri kuja Dodoma. Lakini kabla ya kusafiri tuliweza kumpigia simu Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara akiwa safarini kutoka Hija. Alipokea simu na kutushauri baada ya kumuelezea matatizo yetu, na kutushauri tuonane na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Na yeye bahati nzuri alikuwa Morogoro, lakini tulimpigia simu tukaelewana naye na akatushauri tuje Dodoma tuweze kufanya kikao naye. Tulikuja Dodoma tukakutana naye, mimi binafsi na wasaidizi wangu tulizungumza, lakini baada ya kusikia kwa busara zake akashauri uongozi wa jumuiya, halmashauri kuu ya jumuiya, tuje pamoja Dodoma, na yeye timu yake ya Wizara ya Fedha na timu ya kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara na timu kutoka TRA tukutane pamoja tuzungumze. Halikuwa jambo jepesi katika muda mfupi kuweza kuzungumza na kupata mwafaka kama huu. Tuliona mwanga mkubwa mbele. Ndipo tulipoita wenzangu tukaja Dar es Salaam, na jana tukafanya kikao asubuhi. Kikao kile tulikifanya pale Hazina kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Moja ya maazimio yale ambapo mwenyekiti wa kikao kile alikuwa ni Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa uwekezaji, alikuwepo Mheshimiwa Ashatu Kijaji ambaye alitoka safari na kufika kwenye kikao muda huo huo, alikuwepo Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, lakini alikuwepo pia Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye alikuwa kwenye ajili ya upande wa wamachinga. Kamishna mkuu wa mapato alikuwepo, mwanasheria mkuu wa serikali alikuwepo, na makatibu wakuu walikuwepo na manaibu waziri walikuwepo. Tulizungumza kwa busara na usikivu mkubwa. Na baada ya kuzungumza tulikubaliana kwa amani kabisa. Moja, mamlaka ya mapato isitishe zoezi lake la ile kamata kamata. Lakini pili, kamishna mkuu aliahidi kamati kwamba ataenda kufanya maboresho ya mfumo wa uthaminishaji mzigo bandarini. Hii ni hatua kubwa mno ambayo hatukuitegemea tungefikia, kwamba changamoto zetu zote za kuishu risiti, thamani ya risiti na changamoto kwa ujumla zinatokea pale kwenye uthaminishaji wa mzigo bandarini. Lakini kwa busara za Mheshimiwa Rais akamkubalia Mheshimiwa Kamishna Mkuu aende afanye maboresho ambayo sio mepesi kufanyika, ni gharama kubwa, ni kitu cha mabilioni ya shilingi. Lakini kutokana na usikivu, Mheshimiwa Kamishna Mkuu alituahidi pale kwamba atafanyia maboresho, na kuanzia tarehe 8 mwezi wa 8 mzigo wote unaotoka pale forodha utakuwa tayari una control number, unalipia na kupata stakabadhi yako sahihi. Lakini jambo la tatu, tulikubaliana changamoto zote za mamlaka ya mapato. Tunajua zipo nyingi tofauti tofauti. Kamishna mkuu amefungua mlango ambapo wafanyabiashara tutakwenda kwake, na ameahidi wiki hii ameunda kikosi kazi ambacho tutakaa pamoja tuangalie. Kwa hiyo yale malalamiko ya hapa na pale yote tutawasilisha kwa kamishna mkuu, na ameahidi kutupa ushirikiano mkubwa sana. Jambo la nne, tulizungumza swala la machinga, tukiamini kwamba tunataka fair play kwenye soko letu. Kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao hawako rasmi, tunawaita jina la machinga, hawalipi kodi na kuna wafanyabiashara wenye maduka wanalipa kodi. Kwa hiyo tuliomba serikali kwamba ili tuende sawa, kwa sababu tunajenga nyumba moja na tunaona maendeleo ya serikali yetu ya awamu ya 6, basi wote tuchangie kapu la serikali kuu, tulipe kodi. Na hilo tumelipokea na walilipokea tulivyowaambia, na wakaahidi kwamba ile zoezi tulikuwa tumeanza mwanzo tukiwa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi liendelee. Baada ya kumaliza zoezi lile na mazungumzo mengine mengi, ikiwa mojawapo pia zile faini faini za hapa na pale ambazo ziko ndani ya uwezo wa kamishna mkuu, tulikubaliana yote tutayamaliza kwenye mazungumzo ambayo tunaenda kukutana naye ofisini kwake. Baada ya hapo, majira ya jioni tulibahatika kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu na kamati yetu tuliyokuwa nayo pale. Lakini Mheshimiwa Profesa Kitila Aidan Mkumbo aliyazungumza yale yote ambayo tulikuwa tumezungumza pale kwenye kikao kile cha asubuhi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyabariki. Lakini pia alituthibitishia kwamba serikali ya awamu ya 6 ipo tayari kutusikiliza muda wote, na spirit ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wafanyabiashara ni kubwa. Changamoto yote ikitokea, tukutane, tuzungumze na tuyamalize. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu aliongea Kuna mabaraza ya kikodi ya wilaya, mabaraza ya kikodi ya mkoa, na akatoa ushauri kwamba mabaraza hayo kupitia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wawe wanazungumza na wafanyabiashara. Sintofahamu ambazo zinatokea za ukiangalia sana za uelewa wafanyabiashara kutaka kugoma kwenye mikoa mingine ni yale mabaraza au viongozi wa wilaya na mikoa kutokaa karibu na wafanyabiashara. Kwa hiyo alitoa wito huo na akatusisitizia kwamba ikitokea swala lingine la mgomo wote au tafaruku yoyote, serikali ya Mama Samia iko wazi, muda wote tukutane tuzungumze. Hivyo basi, napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na nchi nzima. Kwanza, tukushukuru Mungu kwamba tulisikilizwa na tumesikilizwa haraka sana. Lakini pili, yatupasa tuwajibike kitu. Tuwe na nidhamu na tuwe na heshima. Tunapopeleka malalamiko yetu serikalini au tunapofunga maduka yetu, ina maana tunapaza sauti. Tukipaza sauti tunategemea serikali tusikie. Serikali ya awamu ya sita imetusikia mapema sana. Tulipopaza sauti, tulipokuja kuambia kuna viashiria vya kufunga maduka, serikali tusikiliza. Kwa hiyo tunapopeleka malalamiko yetu serikalini, na tuwe watii, tuwatii viongozi wetu, lakini pia tumheshimu Mheshimiwa Rais. Kitendo cha kubadilisha mfumo na kusema ataboresha mfumo wa mabilioni ya shilingi pale TRA ni heshima kubwa sana kwetu. Kwa hiyo naombeni ndugu wafanyabiashara, tuache kufunga maduka yetu, tufungue maduka yetu, tumheshimu Mheshimiwa Rais, na vile vile mama aone tunamtii, mama aone tuna nidhamu. Kuendelea kufunga maduka ni kama kuweka kiburi au kukaidi.